Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani nigusie swala moja ambalo litakuwa somo la leo kuhusu ulevi. Natangazia pombe. Nafikiri kila mmoja anafahamu pombe. Unakuta cha pombe mmoja anajifariji kwamba oh, pombe sio dhambi, pombe haina maana, haina madhara yoyote. Sio kwamba ukitumia pombe ndio itakupelekea kufanya vitu vibaya. Sasa tunakuja kwenye kwa nini kwenye Biblia ikatazwe. Ukisoma Habakuki 2 mstari wa 15 nasema ole wake amnunuliaye jirani yake kileo, kwa maana ya kwamba pombe. Sasa tumekutana na watu wengi humu kwenye mitaa yetu ambao ni machapombe, wanafikiri kwamba oh, pombe sio dhambi. Lakini kwa nini huoni kama ni sio dhambi? Kwa sababu wengi anasema unajua, ukinywa kidogo usipofanya sijui nini nini sio dhambi. Tunakuja kwenye yule ambaye ni cha pombe, unadhani anayokuwa anayafanya ni kwa sababu ya akili yake au ni kwa sababu ya pombe iliyomo ndani ya akili yake? Kama anafikia hatua cha pombe huyo kuenda nyumbani kwake ambako anajua kuna watoto, kuna mama, kuna ambaye ni mke wake pia, wanaitamani kupata chakula, lakini anunui chakula na anaenda kupeleka kwa ajili ya kunywa pombe, ama anachukua chakula kichomo ndani ambacho pengine ni mke wake akitafuta kwenda kukiuza ili apate fedha za kunywa. Unaweza ukaniambia pombe ni nzuri hapo? Hasa we cha pombe ambaye huo unajifariji, mwache kutukemea kwenye dhambi ya pombe, dhambi sio pombe, sio dhambi. Huwa nakusikitikia sana nikiangalia jinsi ulivyo na maisha yako, na pengine nikilinganisha na maisha wengine ambao pombe kwao haina nafasi, natambua kabisa pombe ina madhara makubwa, sawa sawa na Mithali 20 mstari wa kwanza. Lakini zaidi watu wengi waliofungwa fikira watafikiri kwamba hiki ninachokiongea sio kweli. Wewe angalia mtu yeyote ambaye ni mlevi cha pombe, anza kumtathmini maisha yake kabla hajaingia rasmi kwenye ulevi na baada ya kuingia rasmi kwenye ulevi. Nipe matokeo, tathmini halisi kwamba matokeo yanaonyeshaje, tathmini uliyoifanya na kuonyesha kwamba majibu ni yapi ambayo ni sahihi unapaswa kuyafuata, na baadaye wewe mwenyewe uwe shuhuda kwa mtu mwingine ambaye anasema mimi muda huu natamani iwe nakunywa pombe kwa ajili ya kutafuta umaarufu, kwa ajili ya kuwa sijui nini, sijui kwa ajili ya kuwa na marafiki. Hebu mshauri wewe, au piga taswira ya mtu mmoja kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, ambaye kwa namna moja ama nyingine ameendekeza pombe kama sehemu ya maisha yake, alafu mkompee uone, je, wewe kama wewe, tukiacha hata mbali na Biblia, wewe kama wewe unatoa komenti gani kwa mtu anayetumia kileo, yani pombe? Unatoa komenti ipi kwake au kwa mtu ambaye pengine unatamani kumpa ushauri? Unamwambia pombe ni nzuri, leta kama tulivyo, au unamwambia homba hiyo roho isije ikakukaribia? Maana ni sawasawa na mtu anakuambia jehanamu ni pazuri, tuende tukapaone. Watu wa Mungu, tusiikumbatie dhambi. Ukiona mtu anayesifia hilo, sio yeye anayesifia, bali ni kile kichomo ndani yake ndicho kinachomfanya asifie, ili kiwavute na wengine waone kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini ewe mtu wa Mungu, paza sauti, kemea kwa nguvu zote, maana hakuna taifa, hakuna jamii, hakuna familia ambayo pombe inaweza ikawa sehemu ya maisha yao ikawa na mwelekeo. Kama unabisha bisha, lakini ukweli ndo huo. Mimi ni kuache na hilo.